Twende tukaangalia swali namba 12 ambayo ilikuwa ni swali la statistics. Nasema kwamba in a survey. Naam, kwa swali letu tuliangalia vizuri. Anasema kwamba in a survey of the number of children in 12 houses, the following data resulted: 1, 2, 3, 4, 2, 2, 1, 3, 4, 3, 5, 3. Show this data in a frequency distribution table. Draw a histogram and a frequency polygon to represent this data. Calculate the mean, mode, number of children per house. Okay, now usio na wasiwasi. Hii ni Swahili Academy, kwa itabidi niwatafsirie kidogo. In a survey, katika uchunguzi ambao umefanyika katika sehemu fulani, of the number of children in 12 houses, ya idadi ya watoto katika nyumba 12, the following data resulted. Kwa jumla ya nyumba hapa tunaona zipo 12. Ni vitu vya kwanza kunoti. Kwa tukiziangalia hizi data zetu zitakuwa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kwa haya ndio yalikuwa matokeo ambayo walikuwa wameyapata. Show this data in a frequency distribution table. Inatakiwa huonyeshe hizi data zilizopatikana katika frequency distribution table. Cha pili nasema draw a histogram and a frequency polygon to represent this data. Kwa unatakiwa uchore hii histogram pamoja na frequency polygon. Afu ya mwisho nasema calculate mean, tafuta wastani, and mode, number of children per house, kwa idadi ya watoto katika nyumba moja. Kwa tunavyoanza hapa, natumaini unaona karatasi zote mbili. Tutaanza na kipengele A. Kipengele A kilikuwa tunasema kwamba show this data in frequency distribution table. Sasa frequency distribution table ni kitu gani? Frequency distribution table ni table au ni jedwali ambalo linaonyesha mgawanyiko wa hizo data zako jinsi inavyokuwa na zinatokea. Kwa hiyo sana sana hapa tutaanza na hiyo data item husika ambapo tunazungumzia ni number of children. Naandika namba C. Alafu penda kutumia kitu fulani tunaita tally. Number of tallies zinakusaidia mtu uweze kupata frequency. Kivipi? Angalia frequency, tunaangalia ni idadi ya kitu kimetokea mara ngapi. Kwa kama hapa naanza number of children, naangalia namba 1 kwenye hii data yangu imetokea mara ngapi. Kwa hapa imetokea 1, 2, kwa mara 2. Kwa tally zako hapa unaweka kwamba ni ngapi? Ni 2. Kwa frequency yake inakuwa ni 2. Tunakuja tunachukua number of children namba 2. Kwa nitakata, angalia 1, 2, 3. Kwa hiyo zinakuwa ni tally 3. Kwa hiyo inakuwa frequency yake ni 3. Nakuja tena tunaangalia nyumba zenye watoto watatu. Kwa hiyo nitakata 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo 1, 2, 3, 4. Hapa ninakopo na 4. Nakuja nyumba zenye watoto wanne, nakata 4, 1, 2. Kwa hiyo zipo 2. Namalizia na nyumba zenye watoto watano, 1. Kwa nakata hapo 1, kwa hiyo inakuwa ni 1. Kwa hiyo mwisho wa siku, ili ujue kama umepatia umekosea, kama jinsi tulivyoona swali letu kwamba jumla ya nyumba ziko 12, kwa total yako inatakiwa sasa na 12 au jumla yako. Kwa hapa nikija nikiangalia total frequency ambayo nitaipata huku itakuja kuwa ni 2 jumlisha 3 5 jumlisha 4 9 jumlisha 2 11 jumlisha 1 inakuwepo ni 12. Kwa hadi hapo unakuwa tayari umesha Chora frequency distribution table. Usisahau kuweka kichwa cha habari. Kwa hiyo tutaita hii ndo frequency distribution table.